Watoto wa Uvira mjambo, furaha iko. Yapata siku zilizopita ilikuwa vigumu kukusanyika hivyo, ni bongo ni kweli? Ya kusema tuna wageni rasmi, nilimwambia mkubwa liwali ya kwamba aje Uvira, watoto wa Uvira wako tayari kumpokea. Si kweli jameni? Na unaona mheshimiwa wa mama wa baba, japokuwa jua kali, walisema waje wa kupokea, kwa sababu Sud-Kivu na miji yote ya Sud-Kivu na makabila yote ya Sud-Kivu, sio wote tunakuwa watu wa moja. Haiko hivyo ndugu yangu? Tunafikiria gisi baba amefika, atakuwa kabisa anatusaidia ku mambo mengine ambayo ilikuwa natushinda, ili kila mtoto ndani ya nyumba aone kicheko. Haiko hivyo? Bila kukawa basi, kwa heshima yote namwalika baba liwali Jean-Jacques Purusi Sadiki, mumpige mikono anaposimama jameni. Mikono, mikono, mikono.
Mbele ya yote, wa ndugu wapenzi, nilitaka proposer tufunge une minute ya silence juu ya bandugu wetu bako banauawa ma zone contrôlée par le M23. Kuko banditisme kilo kiloko nayo ko nauwa batu ba mama moya hapa mwa hii ville, Mais nasi tunayua kama pale Kasaba hapa Fizi bandugu wetu bengine balituacha juu ya inondation. Simulisikia ile affaire juu ya bale bote benye biko banatuacha accidentellement wala juu ya magrave violation des droits de l'homme ziko zinafanyika par M23 AFC na bandugu yabo ba soutien yabo ba voisin Rwanda. Tunaomba s'il vous plaît tuobserve une minute ya silence juu ya bale bote na basoda yetu benye balikufa ku front, soit wazalendo soit wa FARDC. Une minute de silence, s'il vous plaît. L'Intérieur, honorable président de l'Assemblée provinciale, honorables députés provinciaux, élus légitimes du peuple, Monsieur le vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu, cher honorable maître Lakano, Mesdames et messieurs de Fizi et d'ailleurs de Bukavu qu'on retrouve ici, messieurs les responsables des différents groupes de nos jeunes résistants, Wazalendo et les autres, mesdames et messieurs responsables de la jeunesse de la ville d'Uvira, mesdames et messieurs les responsables de la société civile dans sa pluralité, mesdames et messieurs les membres et agents du gouvernement provincial et des agents de la fonction publique, mesdames et messieurs membres de la Fédération des entrepreneurs du Congo, mesdames et messieurs les journalistes, à tout le monde que j'ai oublié, tout protocole observé, Amjambo tena. Nami, c'est pour moi un grand plaisir d'être parmi vous aujourd'hui et de vous trouver ici, comme mon vice-gouverneur l'a dit tout à l'heure. Ilikuwa mirage ça tulitoka hapa février 2024, hii situation haingekuwa envisageable. Na ndio maana je tenais d'abord à saluer le bon Dieu pour le mystère qui ne fait que réaliser dans nos vies, à nous tous. Kama tuko hapa leo ni mystère. Na ile mystère ni Mungu. On remercie très sincèrement le bon Dieu, maître des temps et des circonstances, pour sa volonté de si base de données tuko na ile ma incident zote, qui est responsable, fanyika wapi, si gani, tulicréer base de données na tulisha ipatia procureur wa cour pénale spéciale mwenye d'ailleurs alikuwaka huko ya pas longtemps, niko anarudia tena. Tulitumika aussi na bakubwa ya nchi kulomba barenforcer basoda abezi tumika kama bako wanakula bien, kama bako alala bien, kama balipiwe, itakuwa danger kwa population na hatuwezi gagner vita mwa ile macondition. Hapana ile tu, à part ça kuko bapetits tu aba ba ndugu wetu wazalendo nao biko na lutter, abezi hivi hivi tu basi kiolela tu, non, il faut na banajiretrouver kwa kisi bapate motivation kwa kudéfendre nchi, il faut moyen inakuwa. Mais unasikia makope ilikuwa seke kuko walikuwa wanapata malaria ya basoda banazidame, wengine wanasema biko na maeffectif za yulu na hazikwazo, na njo mwa muliona bila kuexagérer, mkubwa wa nchi alichanger dynamique, alichanger, alitia bakubwa ba mupya ba armée na kusema kama ifo bitu inakuwa ina changer na sie sasa haiko tena kugérer sawa mbele ile maerreurs ya mbele nye uko naacha commandant na kwambia byanataka tuko na 10,000 hommes, kama ni 10,000 hommes tutasema twende tuone ile 10,000 hommes tuione. Désormais takuwa aseme commandant nakwambia non, niko na bataillon, ni bataillon organique par exemple ni 2500, enfin 1500 personnes. Tutamwambia twende tuone ile 1500 personnes iko wapi. Banatuambia wao balibapatia ration yabo. Tunataka sasa tuone kama mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alituma franka ya 32,000 hommes hapa mu Sud Kivu na Maniema. Tunapenda tuone ile franga ilifikia kila soda. Soda silale njala, sivale mubaya, sino bile vinaisha. Na njo combat tulienda amo na babibi ya soda, batoto ya basoda basiishi tena mu misère. Mkubwa wa nchi hapendi bile, hapendi bile, na njo alisema kuya ikala na mie huku tupange pamoja, na tulipanga ile loi, ile ma projet yote, na njo mliona mkupiganisha tulilutter, tukaambia yeye mwana fanya kwanza geste mwa urgent yenye itasoulager basoda yetu, na njo muliona kama Mbio mbio récemment balidoubler solde, haiyakuwa mingi. Mkuu wa nchi alisema hatuyatambuka, mais ile alidoubler kwanza hayo juu ya kusaidia geste ya rapide. Na kazi yetu si ba dirigeants ni kuvérifier kama ile solde ilifikia hapo kila soda alipata. Sawa. Donc voilà une des missions. Ingine mission ilikuwa kuambia ba humanitaire bakuye huku mbio mbio, bakuye huku bakisaidia pas seulement mu ma territoire occupé, batie couloir humanitaire na aide humanitaire, médicaments, chakula, ainsi de suite, mais hapana ma projet ya développement. Ma projet ya développement inapaswa fanyika ma territoire non occupé, c'est-à-dire ma contrat tulisinyaka nabo bakuye baanze zitengenezee hapa sasa. Na njo maana ningependa ni assurer batoto ya Uvira, nyinyi muba kwanza mulitupanga jina ya Magufuli, mutaona changement hapa. Sawa? Batoto ya Uvira tunapenda tubambie kama tutatumika na mwenzetu vice gouverneur na équipe yote ya badéputés na ba leader d'opinion bote, wazalendo, wasoda, tout ça, juu ya kuchanger. Kitu ya kwanza ya priorité itakuwa paix na sécurité. Hii tuko na bapetits bana circuler mu ville na maarmes iko naogopesha raia na haibebe image ya bien. Mais tutaikala na benzetu nabo, tusiseme tubatoshe na habana kitu ya kudamer aussi. Bako nalala njala. Bapetits biko kufranc bapate hata 1000 francs. Bile nabyo tunapaswa angalia hizi ya kuvichanger. Tutaikala bandugu yetu tuesie kuangalia solution gani itatusaidia si bote kusudi bakwe ba accompagnateur ya basoda yetu na siku bitu inaanza endeka, parce que bientôt hivi vyote vitaisha na tutaingia sasa mu justice. Sasa itafanyika, kila mtu atakuwa responsable ya maactes yake.